Habari gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale ya kimichezo. Tupo hapa kwa ajili ya kukupasha habari mbalimbali na baadhi ya mashabiki na wanachama wa timu fulani. Niko na Mwenezi, shabiki na mwanachama wa Azam FC, tunakuja kuzungumza naye yale ya kimichezo kuhusiana na baadhi ya yanayoendelea za chini chini kwenye klabu ya Azam FC, usajili ambao wameufanya msimu huu, lakini wale wachezaji ambao wanatajwa kuachana na klabu ya Azam FC, ya kwamba kuna baadhi ya wadukuzi wanataka wadukue baadhi ya wachezaji wa Azam FC. Niko naye nazungumza mengi sana kimichezo. Nikuambie tu stoke 24/7 Media kupata update mbalimbali. Exclusive ndo kipaumbele chetu. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma kamera Kamanda Sule. Mtaalam kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo poa, naona umetulia.
Fresh kabisa.
Mambo ni nganga.
Mambo anasemaje?
Mambo ni poa.
Naona ile ile.
Naona Azam sio poa, mjapoa msimu huu bwana.
Hatuwezi kupoa, lazima tukusanye kipuli cha kutosha ili kama nadhani mwenyewe umeona taarifa ile. Sisi ni miongoni mwa timu ambayo hatuanzii kwenye hatua ya preliminary.
Yeah, nimeona.
Kwa hiyo ni mechi moja tu tunaingia group stage. Kwa hiyo nadhani msimu huu ndo katika msimu ambao tubidi tuongeze seriousness kwa sababu kuna namna ambavyo tumeongezewa thamani na shirikisho la mpira Afrika kwa maana ya CAF kutokana na pointi ambazo tumekuwa nazo, hatimaye tunaenda kwa mtindo, kwa tunamsubiri mtu mmoja Konzi, tumeingia group stage.
Ulipoona ile taarifa pengine kwa upande wako ulifurahi kwa namna gani, lakini pia ni taarifa ya namna gani kwa upande wako?
Nilifurahi kwa sababu ndo ukuaji huo, yani tafsiri ya ukuaji wa timu ndo ule pale. Umeelewa? Kwa sababu wapo wengine ambao waliwahi kuwa na pointi labda kama za kwetu, lakini labda maana naamini pointi na performance ya timu. Sababu katika timu ambayo tulishindwa qualify kwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana kutoka group stage msimu uliopita, lakini tulikuwa na pointi za kutosha, ni pamoja na sisi Azam FC. Na tulifanya vizuri kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imechangia mpaka sisi kuonekana kwamba bwana hawa wamsubiri tu mmoja wapaswane naye waingie hatua inayofuata.
Kutokana na usajili ambao mmeufanya, unafikiri labda ile hatua ambayo mliishia msimu uliopita mna uwezo wa kupita na kwenda hatua ya juu zaidi?
Obvious, yani katika mazingira ambayo yanaonekana kwenye usajili ambao tumeufanya sasa hivi. Kwa tumewachukua wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri kwenye mashindano ya Champions League Africa. Sawa eh? Yani sio shirikisho, ni Champions League. Kwa hiyo tumechukua material ambayo ni bora zaidi ya na shindano ambalo tunaenda kucheza. Kwa hiyo tunaamini wale watazidi kutuongezea booster zaidi ili sisi tuweze kusonga na kwenda kwenye hatua inayofuata.
Ukizungumza kikosi, Azam ni miongoni mwa timu ambayo ina kikosi bora sana. Tukiachana na wale wachezaji ambao mmewasajili, wale wale wa nyumbani, kikosi bora sana. Unafikiri hao waliosajiliwa wanakuja kuongeza kitu gani kwenye klabu ya Azam?
Unajua uzuri kwamba sisi uti wetu wa mgongo wa Azam FC, ukiangalia msimu uliopita Ibenge alikuwa amewekeza nguvu kwa wachezaji wazawa. Yaani Azam ilikuwa kila unapoiona wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza kama sio 9 10 ni wazawa wa Tanzania. Hii inakuonyesha ni kwamba wachezaji ambao tulikuwa nao wazawa walikuwa na ubora mkubwa sana. Na ndio maana katika kundi kubwa la wachezaji ambao wameachwa na Azam FC, wachezaji wa kigeni ambao walishindwa kuwa challenge wale wazawa ili waweze kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo tumeona hakuna haja ya kuendelea kubaki na mchezaji wa kigeni ambaye anashindwa kumchallenge mzawa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mweke pembeni, leta booster nyingine ili tuone kinachoendelea kitu gani. Kwa hiyo wamewekwa pembeni, wameongezwa kina Enoch Moria, wameongezwa kina Hassan Mubiru. Kwa hiyo tunaamini wanakuja kuunganika na kina Faisali, balali inazidi kusonga mbele.
Na kina nani?
Faisal.
Hiyo Fei hapo, tuje kwenye Fei hapo. Kumekuwa na mtazamo mingi sana ya baadhi ya wachambuzi, lakini pia mashabiki wa upande wa pili ya kwamba anahusishwa na Young Africans, na chini chini wanasema tayari wameshazungumza. Mwenezi.
Sasa nikuulize kitu kimoja. Yaani katika watu ambao watakuwa hawana akili, hawana akili ni mtu yote ambaye ataamini kwamba Faisal amezungumza na timu yote ya Tanzania, au sio Tanzania tu, mtu yote ambaye atakuwa anaamini kwamba Faisal kuna timu amezungumza nayo. Faisal amebakiza miaka mingapi Azam FC? Msimu unaokuja hajacheza. Yaani kama msimu unaokuja hajacheza, maana yake Faisal amebakiza miaka hii. Ila msimu huu ukianza ndo anakuwa amebakiza mwaka huu. Sijui umenielewa eh? Sasa ana mkataba wa miaka miwili au mwaka mmoja. Wale FIFA kanuni yao inasemaje? Mchezaji ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja hauruhusiwi kuongea naye yeye. Lazima kwanza aongee na nani? Na klabu yake. Klabu ikikuruhusu kuongea naye ndio inakaa naye. Sasa unakuta waandishi wengi ambao ni machawa wa Tanzania, habari wanazoandika wanaandika Faisal amefanyaje? Amemalizana na nani? Sasa unajiuliza swali, wewe mshabiki ambaye unaamini maneno haya, wewe akili unazo kweli? Yaani akili zako zimetimia? Manake hutakiwi kusema Faisal amemaliza na wale, inabidi useme Azam imemalizana na timu fulani kumuuza, sio kwamba Faisal amemaliza na watu fulani. Kwa hiyo unajua kwamba kuna mijitu ambayo akili zao kidogo zimechoteka.
Na ukiangalia kuna watu wengine kwamba ni wanaharibu sana tasnia ya habari. Mimi nakwambia kuna waandishi wa habari unaona kabisa wanaharibu tasnia ya habari. Yaani kabisa ni mtu ambaye unasema hasa maskini ya Mungu tena wale wanasema ile nini wanasema ile nini itifaki nini? Sio itifaki nini waliita ile ambayo ilisababisha waandishi wengi wa habari wakaonekana kwamba ithibati. Yaani unaweza kwamba huyu ndo mwenye ithibati. Na ndio maana katika mwandishi ambaye ataendelea kuiteka Afrika, ataendelea kuiteka Afrika kwenye habari za sports, atabaki kuwa ni Mickey Junior. Wachambuzi wengi wa Tanzania, waandishi wengi wa Tanzania, baadhi yao yaani inawauma sana ukiwa unamuongelea Mickey Junior. Kwa sababu yule ndo anajitahidi kunyoka. Sisemi kwamba yeye akosei, lakini kwenye habari tatu atapatia mbili, atakosea moja. Lakini sasa kuna mijitu ambayo iko hapa Bongo yenyewe inataka ionekane kama Mickey Junior, lakini maskini ya Mungu hamna kitu. Anashadadia habari, anajua kabisa kwamba hii ya uongo, ila kisa tu amezungushwa senti mkono wa pili ili afanyeje? Kwa hiyo wanajitahidi kutengeneza pressure kwa Azam, kwa sababu wanajua Azam ni timu ambayo hawapendi mikingamo. Umeelewa? Kwa hiyo wanaamua kutengeneza pressure ili wale mabosi waone kama bana kama vipi bana basi bwana. Lakini kumbe wanacho mchukueni. Kumbe wanacho kibugi ni kwamba Azam ya sasa hivi ina watu kama Mwenezi. Sijui unanielewa? Ina watu kama nani? Ambaye anakuja kuongea kwenye media na kuambia kwamba mchezaji fulani hatutaki aondoke, na sisi mashabiki tunataka raha. Hasa hakuna mabosi ambao wanasikiliza washabiki wa timu zao kama bosi wa Azam FC. Nisikilize mimi nakwambia, hakuna mabosi wanasikiliza mashabiki wa timu zao kama bosi wa Azam FC. Wanajua Feisal tunamtaka.
Kwa mashabiki wa upande wa pili watulie.
Sijui umeelewa? Kwa sio yoyote yule, sio upande wa pili, yoyote yule. Ajue tu kwamba Feisal bado yupo sana Azam FC, anaenda kuitumikia msimu ujao, na tunachokiamini kwa Florent Ibenge na Feisal Kipre Junior, au sio bwana? Tunaamini tunaenda kwenye hatua ya group stage na tutapita kutoka group stage kusonga hatua za mbele, na lazima Feisal ataendelea kuwepo pale.
Mwenezi, baada ya jana Fei kuweka Insta story ya ile goli la Beauty Beauty, wakaanza kuzungumza yawezekana tayari. Sasa wanatufumbua macho wanapotuambia hivyo, na wale baadhi ya watu ambao wanazungumza mashabiki aidha hawajui kanuni mbalimbali, pengine umewafunua Mwenezi.
Iko hivi. Feisal ameweka Insta story nini?
Ya goli la Beauty Beauty.
Ni mara ngapi Feisal anaweka Insta story magoli ya Azam hamsemi?
Kwa sababu yuko Azam na ndio maana nasema vile.
Sasa yule na yule anayefunga magoli ya Buti Buti ni nani yule?
Alikuwa Feisal alikuwa ngapi
Si Feisal mwenyewe au sio Fei? Sasa kama Fei mwenyewe, mwache yule, si ndo Fei? Yaani kifupi anaposti video zake.
za nyuma?
Umeelewa sijui? Anaposti video zake. Kwa hiyo kuposti video zake sio dhambi, ila tunachokijua sisi ni kwamba Fei yuko Rwanda na sio tunachokijua ndio uhakika huo. Kaangalie kwenye YouTube video ambayo imepostiwa jana. Hakuna binadamu mwenye furaha kama Feisal. Nenda kwenye YouTube channel ya Azam FC, afu kaangalie kinachoendelea kule. Yaani ana furaha kupita maelezo.
Na siku moja alionyeshwa video na akaambiwa kwamba unahusishwa na timu fulani, alishangaa sana.
Si ndio lazima ashangae, alienda anashangaa vipi? Kwa hiyo manake wanajitahidi kutengeneza pressure hiyo, kutaka wanapushi kuhusu Fei, lakini kiuhalisia Fei atakuwepo Azam FC msimu ujao na sisi ndo tutaenjoy kuwa na Feisal.
Na ataendelea kuwagaragaza.
Na mimi nikupe tu siri nyingine, Feisal ukimsikia ameondoka Azam FC, anaondoka nje ya nchi ya Tanzania kama ilivyokuwa Mtasigwa Betegeko Adolf. Yeah.
Ameenda kukutana na kombe huko.
Ameenda kule amekutana na kombe. Kwa hiyo sio dhambi.
Inasemekana kwamba kuna timu ililetaga ofa hela nyingi sana, na nikasema niliongea na baadhi ya shabiki wa Simba, Kisugu, siachi kuweza kukosa kumtaja, alisema Feisal alitoa bilioni 10 za Kitanzania. Mimi nikasema haya kweli Kisugu, ila Azam FC imegoma kwa kumuuza kwa bilioni 10.
Sasa bilioni 10 inategemea bilioni 10 unampelekea nani? Si umejiona wewe umri uliokuwa nao? Ukipewa jelo wewe utaona hela hapo sasa hivi. Ila kuna mtoto ambaye achekechea anashona, ukimpa jelo anaona nini? Kwa hiyo tunategemea wadhifa na umri tuliokuwa nao na mazingira yanayotuzunguka. Bilioni 10 kwa familia ya Bakhresa manake ni sawa sana umeenda kwa Pajero. Kwa sababu hizo bilioni 10 manake wao wanazo nyingi ambazo zimekaa hapa wanaziangalia tu. Sijui unanielewa? Yaani unaziangalia bilioni 10 zipo nyingi. Kwa hiyo wewe ukiwapelekea ofa yako bilioni 10 una wewe achana naye bwana. Sijui umeelewa. Sasa Azam imekataa bilioni 10. Leo naambiwa eti kuna watu wamemalizana na Feisal kwa shilingi bilioni 1. Oya. Kwa hiyo ni propaganda ambazo wanaamua kuzitengeneza. Unajua hii nchi ndio ilivyo, kuna muda wanaamua kutengeneza pressure ya mitandao. Yaani aliyekukaba kabali ashakufa. Sijui lakini umeshachezea kabali hapa. Zije chainsaw baba, kukata mkono wake ndio wewe utoke.
Sasa ameshakupa amegandia.
Ndio utajua sasa.
Mwenezi, Azam ni miongoni mwa timu ambayo huwa inasajili vizuri kila msimu na inakuwa na kila sababu ya kutoka kwenye vile vilabu ambavyo vinaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa au shirikisho.
Kuhusu ligi kuu, mdogo wangu, usipende sana kuiongelea.
Kwa nini?
Umeelewa? Kwa sababu ligi kuu ya Tanzania ndio ligi pekee ambaye kocha anayechukua ligi, wachezaji ambao wanaperform vizuri kwenye ligi bado wanaachwa kwenye timu. Hasa jiulize swali, kocha amechukua ligi kuu lakini anafukuzwa. Maana yake anatakiwa kocha gani? Au hii ligi kuu amechukua nani? Yaani nani yupo nyuma ya pazia ya ubingwa wa hiyo timu husika? Kwa hiyo ligi ya Tanzania ni usipende sana kuiweka kwenye mizani ya mafanikio. Sijui unanielewa? Yaani ligi ya Tanzania usiweke hiyo mizani. Mizani ya mpira wa Tanzania iweke tukaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Tumesajili vizuri msimu uliopita kiasi chake tumeenda group stage. Na sasa tumesajili vizuri ili tupite group stage. Ligi kuu ya Tanzania usipende sana kuimention kwenye mafanikio, kwa sababu ndio ligi pekee ambayo timu zinagawana kuchukua, wanapeana kwa zamu, wanachukua huyu. Sijui umeelewa? Hata timu imechukua ubingwa wa ligi kuu mara 30, lakini ubingwa wa Afrika hajawahi kuchukua hata mara moja. Miaka 90 mpaka miaka 100. Bado una mention kwamba hiyo ionekane mafanikio. Wewe baba yako, au sio bwana, kama Mwenyezi Mungu bado anampenda na yupo hai, au sio bwana, baba yako ameshangilia ubingwa wa timu yake, au sio bwana, atakufa na wewe utakufa, bado mabingwa wanabaki kuwa ligi kuu Tanzania bara tu. Sijui unanielewa? Yaani kila siku ubingwa ni ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania. Sasa hii maana yake nini?
Kwa maana yako
Kwani wakati hizo timu, wakati mashindano yanaanza, wanashiriki makombe zaidi ya ligi kuu Tanzania bara. Wanashiriki makombe mangapi? Kuna timu wanacheza klabu bingwa, wanacheza kombe la shirikisho, wanacheza kombe la Mapinduzi, kwa makombe yanakuwa yako mengi. Ila siku zote bingwa ligi kuu, ila wakichukua makombe mengine yasiyoeleweka huko nayo wanajisifia.
maana yako ni kwamba mwenezi, hapa kuna baadhi ya vitu vinaendelea ila huko wanashindwa kutokana na viwango, si ndio?
Hiyo sasa umesema wewe, kama kuna vitu vinaendelea hapo umesema wewe. Mimi nimesema tu kwamba ligi ya Tanzania usimention kama sehemu ya mafanikio ya mtu. Sijui umeelewa, kwa sababu ni vitu ambavyo viko predictable, vinatabirika. Yaani leo mimi ukinipa bilioni 1, au sio bwana? Ukiniambia mtabiri bingwa, yani nakupa nafasi tabiri bingwa ligi kuu Tanzania bara, nitakwambia mimi ninachokifanya milioni 500 naweka kwa Simba, milioni 500 naweka kwa Yanga. Lazima hiyo hela nile. Sijui unanielewa? Unanielewa? Ila leo ukienda kuweka ukaambia bana tabiri bingwa Morocco, lazima utashika kichwa. Morocco bingwa atakuwa nani? Msimu uliopita timu ambayo imepanda daraja ndio imeenda kuchukua bingwa.
Na zote zinakuwa
Sijui unanielewa? Unanielewa sijui? Hiyo ndo maana ya ligi ambayo imenyooka hivi, anayeweza ndo anayeshinda. Sio anayeshinda ambaye anatakiwa na fulani ashinde, hapana. Wewe usimuona jana kuna watu wameenda kwenye uwanja, wamesema wameenda kufungua uwanja. Sio wao, lakini wao ndio wameenda kufungua uwanja. Na kiongozi mmoja sijui ni wa kiserikali yule amekabidhiwa jezi sana jana. Hasa jaribu kufikiria, je, ile timu ilienda kufungua uwanja jana wakiwa na mechi yao pale kwenye ule uwanja, mechi itakuwa ngumu, itakuwa rahisi? Sijui unanielewa mdogo wangu? Unanielewa? Ah, ndio ushakuwa unashindana naye. Yule alienda kufungua uwanja jana. Mechi yako wewe mmoja au sio, na labda mmeachana pointi moja. Na wewe na yule ambaye ameenda kufungua uwanja jana. Lakini wewe mechi yako moja unaenda kucheza kwenye uwanja ule na timu ile ambayo imeenda kufunguliwa uwanja jana pale. Wewe unafikiria mechi itakuwa finali? Maana hawatakubali wale kwamba haiwezekani, kwa sababu aliyetufungulia uwanja ndio akachukue kombe. Kwa hiyo mechi yako itakuwa ngumu tu. Huo ndio mpira wa Tanzania mdogo wangu. Una kona nyingi sana za nyuma ya pazia. Usipokuwa makini utaumiza kichwa. Ndio maana kwamba ligi ya Tanzania sio sehemu ya kumention mafanikio ya timu, hususa timu hizi mbili. Hizi yani sio mafanikio. Hizi zina mafanikio ambayo inabidi yapate nje ya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu washachukua sana. Yaani sawa sana kuwa baba nyumbani kila siku ukirudi na kipaseli, mtoto anajua kwamba baba wewe amekuja na unga, baba wewe amekuja na unga. Kuna siku kabla hajakuzoea atasema kampokee mzigo baba. Mkeo atasema nenda kampokee baba mzigo. Baadaye mkeo atakuja kumwambia mtoto wake kampokee baba unga. Yaani washajua kwamba nacho ule ni unga. Sijui umenielewa? Unatabirika na ndio iko hivyo. Sasa haipaswi kuwa hivyo. Baba bora leo umerudi na unga, kesho umerudi na mchele, kesho kutwa umerudi na nyama. Hivyo ndio huyo ndo baba. Asante.
Mwenezi, subiri kwanza. Mimi nataka utoe neno kwa mashabiki wa Azam kidogo tu.
Neno langu niwaambie tu kwamba msimu unaokuja tuna Henok Moria, msimu unaokuja tuna Hassan Mubiru, msimu unaokuja tuna Lupini, msimu unaokuja tuna mashine moja inaitwa Donovan Makoma. Sijui umeelewa, Mfaransa huyo mtaalamu wa mpira yupo pale Azam Complex.
Na mzungumzi hapo wengine.
Kwa hiyo sasa wapo wengine na bado booster inaendelea kushonwa. Booster haijamalizwa. Kwa hiyo ndugu yangu, msimu uliopita waambie washabiki wa Azamu wajiandae kabisa, wasije wakaumwa kisukari. Wanywe maji mengi sana kupunguza sukari mwilini.
Lakini pia mna mchezaji ambao wanamhitaji Feisal.
Nani? Anahitajika na nani?
So, wanamhitaji baadhi ya vilabu na wanamshinda.
Kuhitajika sio dhambi. Umesikia issue sio kuhitaji sio dhambi. Issue kupata. Wewe leo hutaki kuwa na gari.
Hapa kaburi moja inakunogea kila siku, una bolti, unakuja na bodaboda, unapanda madaladala, hautaki kuwa na gari. Kwa nini unashindwa kupata? Uwezo una kumiliki gari. Kwa hiyo swala ni kila kitu. Kwa hiyo uwezo wa Feisal sasa hivi na mshahara aliokuwa nao, anabidi acheze Azam FC. Hakuna. Kuna watu wameshindwa kulipa milioni 36 kwa Alphonse Mabula. Yule Alphonse Mabula yule. Haulipi kibali kingine chochote maana ni Mtanzania. Sijui umeelewa? Milioni 36 mshahara imewashinda. Leo wanakuja kusema Feisal utamlipa milioni 60.
Milioni 10.
Bana, shukrani bana.
Asante sana.